Zilizokuwa zikitambaa mitandaoni zilionyesha gari aina ya Mercedes Benz ambayo ilihusika katika ajali ile katika eneo la Kabati katika barabara ya Kenol kutoka Murang'a kuja Nairobi, na inaripotiwa kwamba marehemu Gakuru alikuwa yuaja hapa jijini Nairobi ili kuweza kushiriki mdahalo katika runinga moja ya kitaifa, lakini hilo halikufanyika kwa kudura zake Maulana. Na kwa mujibu wa naibu gavana Mutahi Kahiga, ameelezea na kuhakikisha kwamba ama kuthibitisha kwamba kulikuwa na mpasuko wa gurudumu ama tairi la gari lile aina ya Mercedes ambayo imesababisha gari hili kukosa mwelekeo na kuweza kudunga chuma ambacho kiko katika kingo za barabara ile na hivyo kupelekea ama kusababisha kifo cha marehemu. Haijathibitishwa iwapo alifariki pale pale ama ni hospitalini, lakini alipofikishwa katika hospitali ya Thika Level 5, marehemu Wahome aligangwagangwa kidogo na kutangazwa kufariki. Katika gari lile dogo pia kulikuwa na dereva wake pamoja na mlinzi wake na afisa mmoja wa baraza la mawaziri katika kaunti ya Nyeri, ambapo mmoja wao anasemekana kwamba ameumia vibaya mguu na hivyo huenda ikasababisha kwamba mguu wake utakatwa. Hayo tutakuwa tunafuatilia pia kujua usalama mahali ilivyo kwa hawa wengine watatu waliokuwa na marehemu Wahome Gakuru ambaye amefariki katika umri wa miaka 51 kama gavana watatu wa kaunti ya Nyeri. Na huku wananyeri na Wakenya kwa ujumla wakiomboleza, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, katibu mkuu wake Francis Atwoli naye ametoa